Naitwa Nobert Kamala, nina umri wa miaka 26, naishi Tegeta. Mimi ni mfanyabiashara, najihusisha na uuzaji wa makava na simu. Napenda sana, muda mwingi nakuwa napenda kusikiza muziki, kuangalia movies na kusafiri, kutravel nini.
Warembo wetu wa leo, warembo wetu wa siku ni cheza kwa step, ai, usimkanyage mwenzio.
Wewe.
What is happening?
Let's go girl. Wewe haukuwa chaguo langu na mimi pia sikuwa chaguo lako. Kwa hiyo sijasikitika sana, ila nakutakia kila la heri, nakutakia safari njema ya maisha yako na mwenza wako, mkaishi vizuri, mkajenge familia yenye amani.
Lakini nikutakie kila la heri kwa utakayempata na maisha mema pia.
Okay, Nifat, nimekuona ila naweza nikasema familia yako imekuangusha kwa sababu kuna maswali nilikuwa nauliza kuhusu wewe wakashindwa kuelezea kabisa. Oh, labda ningependa unakunywa kinywaji gani unachopenda kunywa?
Nakunywa. Ah, bia pia ndio, lakini sio kivile sana. Mm.
Kuhusu mimi mwenyewe napenda sana mwanamke anayekunywa. Ndio mimi hapa sio mlevi, sio mlevi ila napendelea sana.
Mm. Mhm. Ah. Ah, wewe sio mlevi. Sasa watu wanasema kwamba mtu ambaye sio mlevi na maana utakuwa umebase kwenye kitu kimoja.
Kabisa. Kitu gani?
Au utakuwa umebase sana kwenye wanawake. Kwa sababu sasa kama hunywi pombe au hutumii chochote na maana uko kwenye issue ipi?
Mimi niko kwenye issue ya sana sana biashara, pesa.
Umesema pia kabila lako pia nani Muhaya.
Mimi ni Mhaya.
Eh, sasa Wahaya na wanawake alafu kichanganya unywi pombe inakuwa vipi?
Lakini kama ungenijua mimi vizuri na ni jambo zuri kama tumekutana, mimi nahisi utakuwa tofauti sana kama hivyo unavyofikiria.
Mm. Na kwamba mawazo yangu yatakuwa tofauti kabisa.
Yes. Kabisa ile.
Kitu ambacho mimi napenda.
Mimi
Mimi mwanaume anizidi umri. Kwa sababu mimi naona kama mimi na wewe tunalingana tu. Kwa sababu kunipita mwaka mmoja sio issue.
naitwa
Yaani nahisi kwamba yani kwenye masuala yani sijui nikwambiaje, yani ile ujana kusumbuana ni kidogo inakuwa shida kabisa, umeona eh?
Ellen. Pause kwanza hapo.
Kwa ndo maana tunatafuta tu ambao
Naomba punguza kidogo. Karibu chakula. To enjoy.
endelea na wewe.
To enjoy.
Mm.
Sawa. Ndio.
Mimi ni mwanamke ambaye umenichagua, si ndio?
Kabisa.
Sasa ulivyonichagua na mpaka tulivyoonana na mpaka tumeonana hapa.
Aha.
Yaani inakuwa vipi sasa? Yaani kwamba yaani umenichukuliaje kwamba nimependa yani ana ustaarabu fulani hata kwenye kuongea anaongea, yani anaongea kiupole sana mstaarabu, japo kwa mimi kidogo kuna saa mimi nafoka, lakini anaongea kistaarabu. Hiyo pia nimeipenda kidogo, imenifanya nikawa sawa.
Kwangu mimi hamna jingine kabisa.
Wow.
Na imani una enjoy chakula chako.
Sana na enjoy.
Sio mstaarabu sana ikija kwenye swala la lugha pia naona anaongea tu, analopoka. Maana sema watu wanaume wanaovaa eleni ni wanaume ambao kama mafala tu, ila sio mbaya kwa sababu mimi ni mwanaume ninayejiamini na nitaendelea kusimama katika msimamo wangu. Mimi kuvaa eleni hainichukulii mimi vyovyote, kwa sababu mwisho wa siku mimi mwenyewe najijua ni mwanaume aina gani na ni mwanaume ambaye pia ninayejiamini.